Alright, right kabisa. Ujambo mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ikiwa basi hisia bado tu imetanda katika hospitali ya Solo Hospital Limited. Yes, kutokana na basi na yale matukio ambayo yametokea pale katika kitongoji cha Chebombai, lokesheni ya Kaboywo, baada ya watoto wawili kupigwa na radi wakati kulikuwa na mvua. Na mbele ya kamera yako basi ni baba mzazi ya watoto hawa wawili, mtoto mvulana na mtoto msichana, ambaye kwa kweli wameumia, lakini kwa sasa madaktari wamekwisha dhibiti hali hiyo nzuri. Karibu sana baba, unaitwa nani na hali ilikuwa vipi kabla ya tukio hili? Karibu sana.
Mimi naitwa Titus Wambete.
Sauti kidogo.
Naitwa Titus Wambete na ile muda karibu inyeshe kabisa, nikaondoka nikaenda soko.
Ehe.
Wakati naondoka ndio mvua inaanza kunyesha.
Ehe.
Nikiwa bado naikama kwa soko, naambiwa radi imefika nyumbani.
Ehe.
Nikakimbia tu kwa mvua hivyo kufika nyumbani, nachukua watoto hivyo nawaweka kwa pikipiki na nawaleta. Niliwapata nyumbani wakiwa kwa hali mbaya.
Okay.
Sasa sikuweza hata kuuliza maswali mingi kuwa imefanyikaje na nini.
Ehe.
Labda ndio nimepiga simu nikauliza, nikaambiwa wakati inanyesha walikuwa tu wameikama jikoni, hata sio nje, walikuwa ndani ya nyumba,
Okay, walikuwa ndani ya jikoni wakati tukio hilo ilitokea.
walikuwa jikoni.
Ehe, na kwa sasa hali yao iko aje?
Nimeona kijana ameimprove, japo msichana bado anang'ang'ana kidogo, bado haijakuwa sawa kabisa.
Okay. Ehe. So kijana ana umri gani?
Kijana ako na miaka 13,
13, eh? Na msichana?
msichana ako na miaka 16.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So huwa tunawaombea Mungu ya kuwa kila kitu itakuwa shwari. Asante sana kwa wale ambayo tayari wamekwisha tuma ujumbe. Befalin Mideva, thank you sana Befalin Mideva. Basi SPK Channel Kenya itazidi tu kupiga kambi hapa kuhakikisha kwamba basi alafu kila kitu itakuwa shwari na huenda basi kuna madaktari wamekwisha shughulikia, huenda basi wanangoja nini? Kuna ile rufaa ama vipi?
Yeah, nangojea, ameniambia ngojee wahudumie kwanza, wadhibiti kidogo, kisha tunaenda transfer, tunaenda Bungoma
Aha. Okay. Ehe.
afanyiwe CT scan, julikane kiwango ya madhara, labda kama kuna kitu imefanyika ndani ama hapana.
Ehe. Okay.
Yeah.
Sawa sawa, asante sana. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika hospitali hii ya Solo Hospital ambapo kwa kweli tukio hili limewacha watu wengi vinywa wazi kutokana na basi tukio hili ambapo kwa kweli si jambo la kawaida, na tukio hili basi ni la pili kwa sababu lilitokea hapa tena mwaka hata haijaisha, na hii pia ni ya pili. Basi utaona kwa kweli yule mgonjwa ako mahali pale amelazwa, lakini hali zao imekwisha dhibitiwa vizuri. Kwa sasa hali yao imeondolewa kwenye ile hali ya hatari na kwa sasa basi wanaendelea tu kupata nafuu, na madaktari kutoka Solo Hospital Limited wamefanya jitihada kuhakikisha kwamba pia hawa wanapewa huduma ya kwanza. So huyu ndio msichana, mfunike tu anahisi baridi eh? Okay, so huyu ndio msichana ambaye ni msichana mwenye umri wa miaka 16. Basi anaendelea tu kupewa ile first aid ama dharura ya kwanza, yes, kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. So wamekwisha pata huduma ya kwanza na wameshughulikiwa vizuri. Asante sana Viola Kisa Chemtai anasema quick recovery to them. The Joel anasema quick recovery to them. Thank you sana Adeli Cheptoek anasema quick recovery to them. Basi mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika hospitali hii ya Solo Hospital Limited ambapo kwa kweli wamekwisha letwa hapa na huduma ya kwanza imekwisha fanyika, na kwa sasa hali ya watoto hawa wawili wako kwenye hali nzuri, basi maisha yao pia hayapo tena kwenye hatari yeyote. Kwa sasa hali yao imekwisha dhibitiwa vizuri, na kwa sasa tu madaktari nitakuwa tunatafuta tafuta tu madaktari alafu Wanieleze tu zaidi kama kutakuwa na ile referral, kwa sababu nimekwisha ambiwa wanangoja ngoja tu kutakuwa na some of the referral kidogo kuelekea pale kuelekea Bungoma kwa matibabu zaidi. Eliud Kingo Stanley, thank you sana Eliud Kingo Stanley, niko na kuona pale kwenye online. Yes, alafu Eliud Kingo anasema pole sana, quick recovery to them. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo katika hospitali hii ya Sikotia ambapo kwa kweli janga hili limekuwa kero sana katika eneo hili ambapo kwa kweli tunasema tuweke yale lightning arrestor angalau iweze kuwa inanasa mambo ya radi. Catherine Towet anasema quick recovery to them. Thank you sana. Alafu Eliud anasema hapo ni majirani following from Sebit West Pokot. Hawa kuna majirani alafu baba mzazi alikuwa pale. Nyinyi ni majirani eh? Okay, kutoka kule Chebombai ama wapi? Okay, hii shughuli hii shida ilitokea saa ngapi? Mami.
Sema saa ni saa ngapi? Saa 9.
Ilikuwa saa 9 eh? Ilikuwa saa 9 wakati mvua ilitaka kunyesha. Aha.
Huko juu inanyesha.
Aha. Okay. Sawa sawa. So thank you, thank you. Hivyo ndivyo hali ilivyo, na nitakuwa tunamtafuta daktari mhusika ili aweze kunipatia taarifa kamili kuhusiana na swala hili nzito. Ayod Awiti anasema we quick recovery. Thank you sana Ayod Awiti ambaye wanaendelea tu kutuma ujumbe wakitakia hawa kila laheri. Meshak Takwenya anasema quick recovery. Asante sana, asante sana Meshak Takwenya. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Yeah. So hivyo ndivyo hali ilivyo katika hospitali hii ya Solo Limited, Solo Hospital Limited. So ndazidi tu kupiga kambi hapa alafu kila kitu itakuwa shwari. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Endelea kudumisha ujumbe kwako, alafu kila kitu itakuwa shwari. Nitakuwa tunamtafuta tafuta daktari musika ili aweze kunipatia taarifa kamili. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Endelea tu kututumanishia ujumbe pale kadri ya uwezo wa kwako, alafu kila kitu itakuwa sawa. Mike Auba anasema live from Karen, Nairobi. Thank you sana. Alafu Elijah Morei, thank you sana Elijah Morei. Nimekwisha kuona pale Elijah Morei anasema pole sana, Mungu awape nguvu, live from Nanyuki. Thank you sana. Basi nitakuwa tunamtafuta tafuta daktari ambapo atakuwa basi ananieleza zaidi hali ya watoto hao wako vipi. Huyu ndiyo CEO msimamizi mkuu katika hospitali hii ya Solo Hospital Limited. So kwanza kabisa daktari, wacha nikupatie kongole kwa kudhibiti hali ya wale watoto. So karibu sana, jitambulishe kwa majina alafu tuendelee, alafu tuambie hali ya watoto kwa sasa iko vipi?
So asante sana bwana SPK Channel. Kwa majina naitwa Silas Kiprop, mimi ndio administrator Solo Hospitals Limited. Ilikuwa kitu saa 4:30 tuka receive an emergency case with the history of the alipigwa na radi. So mmoja anaitwa Bethwel ndio ameletwa, pia mwingine anaitwa Purity, wanatoka site ya Kaboywo. So tumestabilize Bethwel currently ako stable and Purity bado anapokea matibabu vizuri, but she's progressing well.
Okay.
So later tutaangalia na madaktari wangu kama tunaweza refer ufanyiwe some more tests to rule out any other internal injuries.
Okay.
But currently tumecalm the situation na bado tunaendelea kupeana hilo matibabu.
Okay.
Thank you so much.
Asante sana. Huenda basi uko na jambo lolote la kuongeza kabla mi nirudi pale ni hojioje watu, labda basi kuna mambo mbili unataka kuguzia.
So currently wacha tumalize the emergency, Labda daktari wangu Malon anaweza ongeza one two.
Okay, asante sana. Nisomesome tu ujumbe kwanza. Anasema Kelly Kisoya anasema live from Nairobi, please what happened? Nitakuwa na kujulisha. Nimeweka kwenye caption pale. Meti Metrin kutoka maeneo ya Saudi Arabia anasema niko hapo live, poleni sana. Nels Kip Kips anasema so sad. Thank you sana. Huyu ni daktari msaidizi katika hospitali hii ya Solo Hospital Limited. Kumbuka ya kwamba Solo Hospital Limited pia SHA inafanya matibabu ya hali ya juu. Ndio maana unaona dharura kama hii ya emergency zikitokea, madaktari wako 24/7 kukulikunjia jamvi jambo lolote ambalo linatokea. Asante sana Jomba anaitwa Cheruiyot Hosea, thank you sana. Karibu sana daktari, utuambie jina lako, alafu kwa sasa shughuli gani inaweza kuwa inaendelea zaidi ya hapa baada ya kustabilize the condition ya watoto?
Kwa majina naitwa Masika Malon. There's one thing I would like to advise the community. I will encourage them to put lightning arresters in schools, in churches, and in public offices za serikali kuu, so that in case of any time of striking or lightning, itakuwa absorbed by the lightning arresters na haita cause harm kama venye ime cause harm kama hii. But currently the kids are doing fine. Bethel ako sawa, but Purity ndio ako hali tashwifu, lakini tunaendelea na matibabu.
Okay, sasa asante sana daktari.
Na asante sana.
Rejelea jina lako kidogo.
Malon Masika.
Malon Masika, asante sana. Ni daktari kwa kweli ambaye wanaendelea na shughuli hapa nzima, jinsi tunavyoona jinsi tu kalamu inateleza kwenye karatasi kuhakikisha kwamba madawa pia wanakuwa prescribed vizuri. Ni madaktari ambayo wamehitimu na wanajua kile ambacho wanachofanya. So madaktari kutoka Solo Hospital Limited tunasema kongole sana na wacha Mwenyezi Mungu awabariki wakati mnapambana na janga hili. So asante sana. So jinsi tu Daktari Malon, nitapigilia tu msumari pale kusema ya kwamba hizo ma lightning arresters lazima kwa kweli tuiweke mahali pale, alafu janga kama hii likitokea isiwe basi inakuwa na mukshi mukshi. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Kumbuka ya kwamba hapa ni Solo Hospital Limited ambapo watoto hawa wawili ambao ni mvulana kwa msichana, yes, ambao wameathirika pakubwa. So tunasema poleni sana, poleni sana. Jomba, vipi? Cheruiyot Hosea? Habari ya saizi Hosea mwenyewe, asante sana akiwa Kaptama Police Station. So thank you very much. Hawa ni wafanyakazi wa hapa wanahakikisha kwamba kila kitu kishwari. Vipi Mr. Kwalia? Ujambo, uko salama eh? Asante sana, nisomesome tu ujumbe alafu kila kitu itakuwa shwari. Sheila Limo, asante sana Sheila Limo. Anasema quick recovery. Yes. Alafu Linet Chepkurui anasema live from Nairobi Pipeline, quick recovery and to my people, take care during this raining season. Thanks SPK Channel Kenya for giving us information. Thank you sana Linet Chepkurui. Aha, alafu Philip Ndiema anasema pole sana. Thank you sana. So mpenzi mtazamaji, kwa sasa hali ya watoto hawa imekwisha kuwa stabilize na kila kitu kishwari. So ni wamekwisha fanyiwa tu huduma ya kwanza na watakuwa wanaenda jinsi tu daktari amesema kuwa watakuwa tu wananongonezeana na madaktari wenzake kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na ile referral kuelekea labda hospitali kuu zaidi ili wafanyiwe vipimo ama wapimwe vizuri kama kuna mahali wameathirika, na unajua ni vizuri ndio itoe ile wasiwasi ambaye iko ndani ya wazazi. Omosakami anasema pole sana from Kamasielo, thank you sana. Alafu Peter Chemos Ndiema, Peter Chemos Naibei anasema huku ni wapi? Peter Chemos Naibei, huku ni kwa Solo Hospital Limited ambapo watoto wawili wameweza kupigwa na yule muovu ambaye anaitwa Radi pale maeneo ya Chebombai kaboywo, wadi ya Kaptama, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Ya Bungoma. So watoto hao wameletwa katika hospitali hii ya Solo Hospital Limited ambapo hali yao kwa sasa imekwisha kuwa stable. Hali yao kwa sasa imekwisha kuwa stabilize vizuri, so hamna wasiwasi yoyote. Jinsi tunavyoona madaktari wanaendelea tu kufanya jitihada kuhakikisha kwamba wanapata huduma ya kwanza zaidi ili iwatolee ile wasiwasi, ambapo kwa sasa hatuna wasiwasi hapa. Hali yao kwa sasa imekwisha kuwa stable na kila kitu kishwari. So wadaktari tu jinsi alivyoniambia ni kuwa watakuwa tu wananongonezeana na madaktari wenzake kuhakikisha kwamba kama watafanya ile referral ama hapana. So Starboy Isaac anasema watching from Eldoret, Mutio Leye. Alafu Omosokami anasema hata kama Sielo ilimulika sana lakini hakuna madhara yeyote. Tunasema hiyo pepo bwana ishindwe na ishindwe kabisa. So thank you sana. Tunaendelea tu kusema ya kwamba madaktari wetu kongole sana kwa kufanikishwa ama kufanikisha shughuli hii nzima mpaka kurejesha hali ya watoto hawa kuwa nzuri. So stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye itazidi tu kupiga kambi hapa ili kukuletea habari zaidi, lakini habari tu nzuri ni ile ya kuwa watoto hao kwa sasa hawamo kwenye hatarini tena, wamekwisha toka kwenye hatarini na hali zao kwa sasa imekwisha kuwa stable na kila kitu kishwari. So ni madaktari tu ndio bado tu wanakimbia hapa na pale kuhakikisha kwamba hali yao inakuwa stable vizuri, inakuwa stable vizuri. So tunasema ni asante sana na Mungu abariki madaktari hawa wakati wanaendelea kufanya shughuli yao ya kila siku. So asante sana na tunasema kongole kwa madaktari kutoka Solo Hospital Limited, ambapo kwa kweli jambo kama hili la dharura likitokea, madaktari wetu wako standby kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari na wana stabilize kabisa the condition. Kiptoch Mzalendo Gilbert anasema Mutio Kapkonyo, thank you sana. Nani mwingine pale? Victoria Tech. Asante sana Victoria Tech. Alafu Cheruiyot Yosine, thank you sana Yosea Cheruiyot. Aha, nani mwingine? Winnie Chesang, asante sana Winnie Chesang. Prince nani? Princess Valentina Halima, asante sana, asante sana Princess Valentina Halima, nimekwisha kuona pale kwenye mtandao Victoria Tech. Thank you sana. Alafu Tyson Mzalendo, Gilbert, nimekwisha soma ujumbe wa kwako. Alafu Tyson K Chongwony, thank you sana Tyson K Chongwony. Aha, nani mwingine pale? Nani mwingine pale? Tim Kimtei Kemei anasema Mutio Leye, quick recovery. Bridget Mosobin anasema speed recovery to them. Asante sana Bridget Mosobin. Habari ya muda Bridget? Anaitwa Chemos. Tim Kemei, thank you sana. Abi Mahelsia, thank you sana. Anasema pole sana, watakuwa sawa. Anasema watakuwa sawa from Nairobi Utawala. So thank you sana. So madaktari wako tu na hawa bamba tu bamba kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. So asante sana. Huyu ndio administrator anaitwa Silas Kiprop, ndiye administrator katika hospitali hii ya Solo Hospital Limited. So stay tuned to SPK Channel Kenya ambaye itazidi tu kukuletea habari hii kimbashara kabisa, moja kwa moja. Ujumbe tu zinaendelea tu kudunda dunda pale, tukitakia hawa makiwa. Agre Cheroben, asante sana Agre Cheroben. Claire Simoto, asante sana. Jacqueline Saekwa, asante sana Jacqueline Saekwa. Nimekwisha kuona Jacqueline Saekwa. Anaitwa, anasema nini? Anasema wa pole sana, poleni sana.
Elias K Solo, Elias K Solo anasema vipi? Elias K Solo anasema quick recovery, sorry for that, live from Chemoromo. Ishmael Kipsir anasema wishing them quick recovery. Thank you sana Ishmael Kipsir, nimekwisha pata ujumbe wa kwako. Mwamba wa Yesu anasema quick recovery in Jesus name. Thank you sana. Lydia JB anasema Mungu awape uponyaji wa haraka. So mpenzi mtazamaji, kila kitu kishwari kwa sasa. Ni kukukumbusha tu ya kwamba SHA inafanya katika hospitali hii ya Solo Hospital, jinsi tu unavyoona kwenye kamera ya kwako. Wanasema nini pale? We are now accredited SHA, Social Health Authority. Ndio mambo yote ukikuja hapa kila kitu kishwari, SHA iko salama, madaktari waliohitimu wako standby kama unavyoona. Madaktari hapa ni kama madaktari sita, na unaona daktari mwingine hako upande huu, madaktari wengine wako upande wa pili, kuhakikisha tu ya kwamba kila kitu kishwari. Daktari vipi? Asante sana, kazi nzuri eh? Asante sana. Hapa SHA iko salama. Ujambo mami? Uko mzima eh? Umetuletea uji namna hii, basi wapatie daktari kwa bili yangu, wapatie hao. Alafu kila kitu itakuwa shwari. So mpenzi mtazamaji, kila kitu kishwari kwa sasa, na nimekwisha tu kuambia kwamba hali ya watoto hao kwa sasa it is in a very stable condition. Kwa sasa wamekwisha manejiwa vizuri. Lydia JB anasema Mungu awape uponyaji wa haraka. Joy Yego anasema quick recovery to our children. Chelimo Ndiwa, thank you sana, anasema wapole, Mungu awaponye. So mpenzi mtazamaji, nitazidi tu kupiga kambi hapa, alafu nitakuwa tunakuletea tu habari zaidi, lakini kwa sasa niruhusu tu nisepe hewani, nijaribu tu nifanye moja mbili, alafu kila kitu itakuwa shwari. So huyo ni Daktari Kapchanga mwenyewe ambaye hako hapo mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. So tunasema wacha Mwenyezi Mungu ashughulikie watoto hawa, lakini kwa sasa watoto hawa wametoka kwenye ile hali ya hatari, na kwa sasa hali yao kinzuri, na madaktari kutoka Solo Hospital Limited wamekwisha fanya mambo mazuri na kuhakikisha kwamba maisha ya watoto hawa ipo mahala pazuri. So kwa sasa nasema asanteni sana na Mungu awabariki. For now, keep following SPK Channel Kenya, keep liking, keep commenting, keep sharing, keep sharing. Yani I mean keep sharing SPK Channel Kenya to the world. Peter Chebasa Kororia, asante sana Peter Chebasa Kororia, principal mwenyewe, asante sana. So principal, najua sasa saa hizi huko inaingia ingia kwenye online, so ni kukuarifu tu kwa muktasari ni kuwa watoto wawili, mvulana kwa msichana, walipigwa na radi pale katika kitongoji cha Chebombai, kaboywo location, na wakaletwa mahali hapa, lakini kwa sasa hali ya watoto hawa, Mr. Principal, iko kwenye hali nzuri nzuri kabisa. Hali yao imekwisha manejiwa, ingawaje kuna yale tu vidonda vidonda tu ambayo ile ya radi tu kupita pita tu na hawa namna hii, lakini hali yao kinzuri. Lakini madaktari wanasema watakuwa wanazungumza waone kama watakuwa wanafanya ile referral ili waende wafanyiwe uchunguzi zaidi. Chelimo Ndiwa, thank you sana. D Joel anasema pole sana to our neighbor, quick recovery to them in God's grace. Kingsman Labesh, thank you sana, anasema watching live from Kajiado County, pole sana. Benson Boyo anasema muti ye quick recovery. So kwa sasa niruhusu tu nisepe hewani, alafu nitakuwa naregea iwapo basi kutakuwa na mambo mengine, lakini kwa sasa hali yao kinzuri. Justus Ngeiwa ukiwa Nairobi, vipi? Huko nyumbani bwana, siku nzuri sana. Asubuhi nilikuwa pale Kibuk baada ya nyumba kuteketeza nyoyo za watu watatu, na saa hizi hapa bwana radi naye kafanya mambo mengine. So Justus Ngeiwa ukiwa Nairobi bwana, unapiga magoti unatuombea ama namna gani Justus? Sawa Justus. Nicholas Otieno Okoth, thank you sana Justus. Peter Chebasa bado uko kwenye online. Martin Kipsang, thank you sana. Daniel Sekuton anasema quick recovery. Kwa sasa mpenzi mtazamaji, wacha nisepe tu hewani, alafu nitakuwa naregea kama kutakuwa na daktari uko na neno.
Unaweza tuongezea, huyu ni daktari shupavu wa upasuaji, anaitwa Daktari Kapchanga, na tunasema daktari, asante sana kwa ile kazi ambayo mnafanya kwa kweli, hata wakati mambo imefika namna hii mkakimbia up and down. So tunasema ni asante. Kibet Eli, thank you sana daktari. Tueleze daktari, alafu tuendelee kutoka hapo.
Mimi kwa majina naitwa Peter Kipchanga Kiprotich. I'm a senior clinical officer anesthetist currently based at Kaptama Health Center. Wenyeji wanaita Kaptama Referral Hospital ambayo wanatazamia kuwa iende level 4.
Hospital.
Sasa hapa karibu kwa Sololo Hospital Limited ni karibu na hapa. So nimekuwa kwa harakati ya pita pita zangu hapa nikapata watoto wamepata lightning, mambo ya radi. Tumewahudumia, right now they are in stable conditions. Anesthesia ile kazi na hudumu mambo ya theater is part of emergency medicine. So medicine nyingine tunafanya resuscitation. Nimeweza kuangalia watoto kwa gaua, they are in stable conditions.
Very stable. We thank God. So asante sana daktari mkubwa huyu amekwisha kagua na amesema neno tu ni moja, they are very very stable. They are in a very stable condition. So asante daktari kwa hiyo hakikisho. Thank you sana. Daniel Sikuton anasema msalimu daktari, nimekwisha kuona. Mwamba wa Yesu anasema ni Simon Turunya, anasema nawatakieni nafuu kwa jina ya Yesu Kristo. So thank you. Helen Juma, thank you sana. PS Harry Kimtai, thank you sana PS Harry Kimtai. Itabidi basi umekuja na lightning arrester huku mheshimiwa, ili utunasie huyu pepo. Jackie Namanga, thank you sana. Alafu Glad Chem, ujambo Glad Chem, ndio unafika fika eh? Asante sana. So umekuja kama niko nafunganya. Asante sana Glad Chem. So ni watoto tu ambaye walipigwa na radi na kwa sasa hali yao kinzuri. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Make sure una share, una like, una comment, alafu kila kitu inakuwa shwari. Lakini kwa sasa niruhusu tu nisepe hewani. Bye bye for now. Arap Kibit, thank you sana. Hey, nimemaliza.